Bwana Kisugu, mchezo umemalizika. Kwanza hongera kwa kupata ushindi. Ushindi wa goli moja dhidi ya timu nzuri sana ya JKT Tanzania. Tuanzie hapo kwanza, mchezo ulikuwa namna gani kwa dakika zote 90?
Kwanza tunapokea hongera kwa niaba ya Simba kwa sababu ushindi umesababishwa na wana Simba wote. Slogan ya nguvu moja imekwenda kufanya kazi ikichagizwa na ubaya ubwela. Tumekwenda tumepambana. Mimi nafikiri crew nzima ya Simba napokea kwa niaba yao, nasema asante sana. Game ilikuwa ngumu, game ilikuwa na ushindani asili ya JKT tunawajua. Ni timu nzuri, ni timu ambayo wanapenda sana ushindani, hususan tukicheza nao katika Simba. Wamekuja kuonyesha ushindani, lakini siku zote lazima tujue timu kubwa ni timu kubwa. Walifanya makosa kwenye dakika za mwisho, lazima kuadhibu. Wamefanya makosa ya mwisho, tumekwenda kuadhibu, tumepata point 3, namshukuru Mungu.
Dakika kama 10 za mwisho, plani ya mwalimu wa JKT wewe ulionaje kwanza? Na kilichokwenda kumtokea?
Mimi nafikiri yeye ndo alikuja na game plan yake, lakini mwishoni mimi nafikiri hakumaliza vizuri, kwa sababu siku zote unapoamua kwenda kucheza mchezo wa kudefense zikabakia dakika 10, ukaendelea kulazimisha timu endelee kudefense, maana yake unakwenda kumpa nafasi opponent wako aweze kukulazimisha ubaki kwenye nini? Kwenye box. Mambo mawili, aidha apate goli au akulazimisha ufanye makosa, aendelee kufanyaje? Kumpa goli. Kwa hiyo mwalimu alikuja na plani nzuri, lakini na imani kwamba alishindwa kumalizia. Lakini ukimwangalia kwa mbali kuna mtego alitaka kufyatua. Alipokwenda kumuingiza John Bocco Adebayo, alipokwenda kumuingiza HD Hassan Dilunga au pembezoni Manteo Anton, dhamira yake akawapushi Simba fanyeje? Watoe. Lakini wakati huo mwalimu wa Simba anakwenda kumwagiza Joshua Mutale kwamba lazima walazimishe ili watu walioingia wasije kwenda kushambulia, lazima nao wabaki kwenda kufanyaje? Kwenda kudefense. Kwa hiyo mwalimu wetu alifanikiwa zaidi kwenye plani kuliko mwalimu wa JKT, japokuwa kwenye plani zake alijitahidi kwa 70%.
Bana, ushindi huu na points hizi tatu, goli hili moja zina maana gani kwenu kama Simba?
Ina maana Simba tunaendelea kuijenga timu. Waandishi wa habari nendeni mkaambie Simba ndio kwanza inafanyaje? Inajengwa. Kwa hiyo tunaendelea kujenga timu, lakini tunaendelea kupata matokeo. Inshallah jana nilipata nafasi ya kuongea mwalimu Fadlu, akasema namna ambavyo anavyotaka timu yake ndio kwanza imefika 25% kwa namna ambavyo timu yake anataka iwe. Kwa hiyo inshallah anaendelea kuijenga timu, siku zinaendelea kwa hivi ligi inakwenda kesho kutwa inafika nusu. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kujenga timu, sisi tunaendelea kuisupport.
Mimi nimekushuhudia jasho limekuwa likikutoka sana, na sasa hivi tunazungumza kidogo kwa sababu tumesogea pembeni kidogo, upepo unakupiga. Dakika ya 90 ikaja zikaongezwa dakika zile 6. Hali yako ilikuwaje? Matokeo 0
Kwanza waandishi hapa ndio mnawapa vishakunaku waongee. Mpira hauna dakika nyongeza.
Dakika za fidia.
90 ukiongeza na 6 zinakuwa 90 ngapi? Hakuna mpira duniani unaochezwa dakika 96.
Dakika za fidia zile.
Kitaalamu zinaitwa dakika kufanyaje? Kufidia. Ukimwona mwamuzi wa akiba photography anaonyesha kibao cha dakika 6, maana yake ananyoa hiyo mpira ulichezwa dakika 84. Ukifidia zile 6 zinakwenda kwa dakika ngapi? Dakika 90. Sisi tunachoamini wana Simba mpira ni dakika 90. Filimbi inapokwenda kupigwa mpira umefanyaje? Umekwisha. Kuna watu wengine wanachoamini wao, ikifika 88 mpira utakuwa umefanyaje? Umekwisha. Dakika 90 zimekwenda kwisha, mnyama akachukua point 3, tunaendelea kukaa kwenye juu mlima Kilimanjaro na inshallah kwa Mwenyezi Mungu hatutashuka. Kwa sababu baridi yetu tunaweza kulihimili.
Sawa, ulikuwepo Kagera, mchezo wenu dhidi ya Kagera Sukari. Ahmed alisema ushindi wake wa kwanza toka anaingia kwenye kikosi. Hali ilivyokuwa kule Kagera ilikuwa ilikoje?
Ni furaha kwenda kumfungua Kagera Sugar nyumbani kwake goli 5 ni furaha. Ni kweli tuna miaka mitatu hatujawahi kupata point 3 katika uwanja wa Kaitaba. Juzi tumekwenda tumepata goli 5 kwa point 3, sio yeye tu. Nami nilikuwa Kagera, tumekuwa tumefurahi. Kwa hiyo kikubwa ni jambo jema, ni jambo zuri, tuendelea kuwa support wachezaji wetu inshallah. Mimi na imani malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kukamilika.
Mchezo unafuata, safari mnaelekea wapi?
Tunaelekea Singida. Tunakwenda kucheza na timu ngumu ya Singida.
Singida
Tunakwenda kucheza kwenye mkoa ambaye mbunge wake ni waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Nampenda sana role model wangu, ni mtu wa watu, ni mtu anajua kwamba kila mmoja na mtawala. Tunampa taarifa mheshimiwa mbunge, tunampa taarifa mheshimiwa waziri, vijana wake tunakuja Singida. Lakini dhamira na nia yetu kuja Singida, tunakwenda kuchukua point 3. Iwe zitatoka kwa Singida, isiwe zitatoka kwa Singida. Kun fayakun.
Matokeo haya ya leo na mpaka dakika ya 90, ukiangalia scoreboard pale ni 0-0. Ni Simba peke yake ambao walikuwa wanatazama haya matokeo.
Mpira gani dakika 90 mpira 0-0?
Mpira huu leo.
Kwa hiyo dakika 90 leo kwa 0-0 hakuna mshindi aliyepatikana.
Si zikaongezwa.
Ngoja useme aha, weka mambo vizuri. Nyosheni maelezo, msiwape vishakunaku kusema. Mpira gani dakika 90 0-0?
Sawa, matokeo haya yalikuwa yakitazamwa na wanasimba peke yake ama kuna wengine pia walikuwa wakitazama?
Hiyo kazi mtatusaidia nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu sisi tunapokuwa hapa, nyinyi waandishi ndio mnajua kuzunguka kutafuta tafuta habari. Sasa wewe labda unisaidie, Godi Yanga alikuwa anaangalia mpira angalie. Kwa sababu ukiniuliza mimi utanionea. Mimi nilikuwa naangalia kwenye mpira, nilikuwa kiwanjani.
Kuna TV mbalimbali kupitia Azam TV. Mwalimu Yanga aliangalia kuangalia.
Sawa, tuje kwenye performance kwanza ya kikosi kwa sababu nimeshuhudia baadhi ya mashabiki wakiendelea kumlalamikia hasa Joshua Mutale. Wewe umezitazama dakika zote za mchezo.
Nafasi ya mshabiki huwezi kumlaumu. Lakini unatakiwa ujue kwa nini kelele zinazopigwa, lakini mwalimu anampa nafasi Joshua anacheza.
Sasa sawa, tutafsirie kidogo hapo kwa nini?
Moja, mimi naamini Joshua majukumu aliyopewa na mwalimu anakwenda kuyatimiliza. Na ndio maana mwalimu anampa nafasi. Kelele zetu zote mwalimu anaweka pembezoni, kila mechi anafanyaje? Anampa. Mimi ninachokiamini leo kifundi, mmoja wa watu waliochangia sisi tupate matokeo ya point 3 leo, Joshua Mutale.
Kwa nini?
Mpira ni sayansi. Leo ukiangalia JKT Ruvu muda mwingi walikuwa wanafanyaje? Wana defense. JKT Tanzania muda mwingi wanafanyaje?
JKT Tanzania.
Wana defense, wanacheza chini. Lazima umpate mtu ambaye mwenye uwezo wa kufanya pressing muda wote. Joshua ni mchezaji ambaye ni kweli kuna mistake anafanya, lakini moja alitusaidia kwenye kufanya pressing. Na ndio maana akipata mpira lazima afanyaje, aingie. Anatafuta mambo mawili. Aidha nipige pasi ya mwisho tupate goli au tufanywe foul tupate foul ya nje. Tuna mpigaji mzuri Joshua Ahoua, anakwenda kufanyaje? Kwangu mimi kitaalamu ni mchezaji mzuri.
Wachezaji wako sasa watatu mimi nataka unitajie ambao umeona wanastahili kuwa wachezaji bora wa mechi ya leo upande wa Simba. Lakini
Upande wa Simba ukiniambia nichague leo mtu bora kabisa, mwalimu wa Simba Fadlu Davids.
Kwa nini?
Nini amechanga karata yake vizuri, sababu situation zake zimefanyika za uhakika. Aliona namna ambavyo mwalimu mzawa wa Kitanzania wa JKT Tanzania plani yake aliona. Kwa hiyo ndio maana leo mwalimu muda mrefu hatujamuona Mashaka, lakini leo amempa nafasi ya kwenda kufanyaje? Kwenda kucheza. Siku zote mechi game plan inaendana na mtu ambaye unaokutana naye. Kwa hiyo mimi kwangu mimi umeniuliza man of the match ni mwalimu wa Simba Fadlu.
Bana, mimi swali langu la mwisho nimemaliza maswali kutokana na muda wetu na nilipanga nikuulize hili swali nisilisahau.
Mimi naomba leo niulize hapa tusiondoke. Wewe Simba anafungwa unakata haraka haraka matangazo tuongee. Au wewe upendi Simba kupata point 3? Mbona mnakata haraka she? Uwezi wewe kuishwa maswali, wewe niulize, mimi nitakujibu she. Leo unataka kukimbia? Kwani mimi nataka nikuulize mwandishi, Simba leo anakusanya pointi ngapi?
Mimi nimesahau. Kisugu. Jana kuamkia leo mitandaoni kulizuka minong'ono ama hali ambayo mashabiki wengi ukisoma komenti zao mtandaoni hawakupendezwa. Nazungumzia interview ambayo alifanya Mzee Saidi, nadhani unamfahamu, ni shabiki wa Simba ambaye alifanya na kituo kimoja cha radio cha nafikiri nisikitaje jina, lakini alifanya interviews na kituo kimoja cha radio asubuhi. Pointi ya Mzee Saidi, aliulizwa namna ambavyo anakitazama kikosi mpaka sasa na michuano ya kombe la shirikisho. Majibu yake yalikuwa, akasema kwanza afurahishwe na namna timu inavyoendeshwa, cha kwanza. Akahoji kwa nini Balua achezi, alioji hilo swali. Lakini pia alimuuliza swali hilo pia alimuuliza mtangazaji kwamba kwa nini baadhi ya wachezaji kama kina Mashaka hawapewi nafasi mara kwa mara. Kwa upande wake hiyo bado ni tatizo kwa benchi la ufundi. Lakini akaja akazungumzia kwa shabiki wa Simba ambaye atasimama atajisifu kwamba timu yake ni bora, na akitazama mchezo wa mashindano ya kimataifa timu tatu zote zina pointi 6, na anasema sisi tuna michezo miwili away ya kimataifa na tuna mchezo mmoja tu nyumbani, bado unasimama unasema kwamba tuna timu bora, na ukiangalia tunapata matokeo dakika 90 kwa jasho, hatuna timu bora. Hiyo ilipelekea povu likawa ni jingi sana kwa mashabiki. Kama ukusikia wewe, kwa mtazamo wako kwanza, ili swala ulilipokeaje, kama ulilipata ama kama hujalipata?
No comment. No comment. No comment.
Kwa sababu ni mzee,
Usimlaumu paka aliyebeba ilizi kuleta nyumbani kwako, mlaumu aliyemtuma paka. No comment.
usimlaumu paka
Usimlaumu paka aliyebeba ilizi, mlaumu aliyempa paka ilizi kuleta nyumbani kwako. No comment.
yani kwamba huenda yale sio maoni yake.
Nimesema no comment.
Sawa, kwamba labda sio maoni yake binafsi.
Na nikasema kwa baada ya kusema no comment nikaongeza cha kwangu. Usimlaumu paka aliyeleta ilizi, mlaumu aliyempa paka ilizi na kuleta. No comment.
Yani si ndo nasema kwa sababu kuna wengine ni sisi wengine ni wagumu kungamua kwamba huenda ile interview
Swali lako ulioniuliza majibu nimeyatoa, nimesema no comment. Haya mengine unataka kungamua ya kwangu mimi, nimesema usimlaumu paka aliyebeba ilizi, mlaumu aliyemtuma paka kuleta ilizi.
bana, huyu jamaa hapa atakuwa naye anatamani kujua kwamba huyo paka, ina maana yule paka katumwa.
Swali lako liliuliza no comment. Usimlaumu paka aliyetumwa, mlaumu aliyemtuma paka. Swali ulioniuliza jibu nimesema no comment.
Yule ni shabiki lakini inawezekana sio.
Lakini si mwana Simba yule.
Si brother, Swali ulioniuliza kuhusu Mzee Saidi, nimesema no comment. Ila kumenijia jambo nyingine, nimesema usimlaumu paka aliyeleta ilizi, mlaumu aliyemtuma paka. Ila swali ulioniuliza jibu nimesema no comment.
Bwana, mimi nikuache ukapumzike. Kama kuna kitu nitakuwa nimekisahau ambacho ulitamani sana kukizungumza na mashabiki siku ya leo, umezungumza sana na wanahabari, lakini kama kuna kitu ambacho wewe binafsi ulitamani sana kukizungumza leo hii baada ya mchezo.
Moja, leo baada ya kuangalia juu ya mechi sikuridhishwa na namna ambavyo mashabiki wa Simba kwa sasa tunavyopoteza kutoa support juu ya timu yetu.
Kwa nini?
Tumepoteza malengo yetu kama kuwa mashabiki bora. Na hili nazungumza kwa hisia sana. Nazungumza kutoka ndani ya moyo wangu sana. Ubora wetu mashabiki wa Simba unazidi kupotea siku hadi siku. Dar es Salaam ina watu milioni 8. Uwanja KMC wanajaa watu 4,000. Fanya asilimia kwenye milioni 8, Simba tufanye wako milioni 5. Maana yake tuna uwezo wa kujaza viwanja 10 vya KMC. Kama watu milioni 5 tunashindwa kujaza huu, kuna sehemu Simba hatuitendei haki timu yetu. Wachezaji wanajitoa hawa kwenye jasho na damu. Juzi walikuwa Kagera, wakapanda ndege ya kwenda kwa familia zao. Leo wanakuja kupambana JKT. Kwa namna ambavyo walivyopambana, sisi mashabiki pia tunahitaji kutoa jasho na damu kuwapa support vijana waendelee kupambana hawa. Ubora wetu unapotea ndugu zanguni. Turudi kwenye ubora wetu. Kwa sifa ya Simba, kiwanja hiki ndani ya saa 7:30 mpaka saa 8 kinatakiwa kiwe full house. Haiwezekani kiwanja hichi filimbi inajaa, inaanza, mapengo yapo. Maana yake ubora wetu tunaopoteza mashabiki. Niombe mashabiki turudi katika standard yetu, turudi kwenye mstari kuendelea kuipongeza timu yetu. Asante na washukuru.